Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 20 hata mstari wa 23. Imeandikwa, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na akamwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Biblia inasema huyu mama aliwapenda binti zake. Alipowapenda binti zake, awapenda vijana wake, akaenda kwa Yesu akaomba kwamba ninaomba watoto wangu hawa, mmoja akae upande wako wa kushoto na mmoja akae upande wako wa kulia kwenye ufalme wako. Yesu akawaambia, mnaweza kunywea kikombe ninachokinywea mimi? Na hapo ndipo ninataka nikufundishe habari ya kikombe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, kwenye sebule ya Mungu kuna vikombe. Unaweza kuona mtunga Zaburi anasema, umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Viko vikombe vya aina mbili. Kuna kikombe cha ghadhabu ya Mungu na kuna kikombe cha wokovu. Kikombe cha ghadhabu na kikombe cha wokovu. Kwa hiyo acha nianze na kusema habari ya kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu yuko kila mahali. Hakuna mahali unaweza ukaenda ukajificha Mungu asikuone. Na kila jambo unalolifanya, kila jambo unalolisema, Mungu analiona na analiandika. Ndio maana Yesu aliwaambia, kila neno watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kila neno. Mtunga Zaburi anasema, niende wapi nijiepushe na uso wa Mungu? Maana nikienda chini ya bahari, huko nako upo. Ndio maana mtunga Zaburi alisema, hakuna mahali unaweza kujificha Mungu asikuone. Mungu anaona kila kitu. Na kule mbinguni kuko na kikombe ambacho Mungu kila unalolifanya linawekwa kwenye kikombe chako. Na ili matokeo yaweze kuonekana, ni lazima kikombe hicho kijae.